Maisha yetu ambayo tunayaishi, kuna muda mwingine tunaweza tukawa tunapitia katika shida fulani ama tukawa tunapitia katika hali fulani, na ile hali ikawa imesababishwa na roho ambayo haionekani. Kwenye maisha yetu ambayo tunayaishi, tunakubaliana kuwa na kitu kimoja, kuwa zipo roho. Sasa asilimia kubwa roho kwa mara nyingi na mara kwa mara roho huwa hazionekani, na wanaoziona huwa wanaziona watu wachache sana, lakini matokeo yake ndiyo ambayo huwa yanaonekanika katika maisha yetu. Kwa hiyo yale matokeo ndiyo ambayo yanatushangaza kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka nizungumzie mmojawapo ya hizo roho ambazo zipo katika maisha yetu na pia zipo katika jamii na pia zipo katika mitaa. Nataka nizungumzie leo roho ya madeni. Sasa roho ya madeni kazi yake kubwa ni kusababisha watu wadaiwe. Kwa hiyo roho kazi yake kubwa ni kuwasukuma watu waanze kudaiwa. Kwa hiyo roho ya madeni inaingia ndani ya mtu, kazi yake kubwa ni kuwasukuma watu wawe wanadaiwa, wakose utulivu, wakose amani, wakose furaha. Kumbuka kuwa kupitia roho ya madeni kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya madeni, kuna urafiki umevunjika kwa sababu ya madeni, kuna umoja umevunjika kwa sababu ya madeni. Kwa sababu mtu mwingine alikuwa amemwazimisha mtu hela, urafiki unavunjika kwa sababu walikuwa wanadaiwa. Na asilimia kubwa hii roho ya madeni inaingia, inafanya kazi. Yani unaweza kuwa umekaa au rafiki yako anakushawishi, na anapokushawishi unapokubali, hii roho inaingia ndani yako kwa kupitia maneno. Yaani anaweza kukutamkia neno kwamba umekaa tu njiani, mmekaa tu nyumbani, anasema rafiki yangu wewe umekaa hapa lakini kuna hela za bure kule, tunaonaje twende tukachukue? Unasema hela za bure za wapi? Twende kule wanakopesha. Unasema mimi najiogopea kudaiwa. Anakuambia usiogope, ukiwa na madeni unakuwa unachangamka. I say hao jamaa wanafurahishaga kweli yani. Sasa uchangamke kwa lipi? Mimi madeni yanakuchangamshaje akili? Lakini kitu kimoja tu ambacho unapaswa kukielewa ni kuwa madeni hayachangamshi akili, bali madeni yanavuruga akili. Sasa kuna watu wengine wanakopa hawana shughuli za kufanya, kwa sababu ili ulipe mkopo ni lazima uwe na shughuli ya kufanya. Sasa wewe unaenda kukopa, hauna mali pa kuzungushia ile hela, unabaki nayo umeishika, unaendelea kutumia kwa matumizi mengine ambayo yanashindwa kuzalisha hela, na mwisho wa siku waliokupa hela zao wanakuja kufuata, mnaanza kugombana na kukasirikiana. Ndio maana kabla hujachukua mkopo ni lazima uwe na elimu ya mkopo ili ujue ni kwa namna gani unaweza kurejesha mkopo. Maana ukikosa elimu ukachukua hivi hivi unaweza kupotea. Kwa mfano, ukiendesha gari hujawahi jifunza, una 95% za kupata ajali.